Tunakwenda kuzungumza na mashabiki ambao tuko nao hapa ndani kuelekea kunako dabi ya Kariakoo, tuweze kusikia tambo zao wanasemaje. Hapa tuna mashabiki wa Young Africans, lakini pia tuna mashabiki wa Simba Sports Club, tuweze kuona tambo zao, nani ambaye anakwenda kupasuka kwa siku ya kesho kwenye dabi ya Kariakoo. Lakini hawa ni ndugu, unaambiwa kwamba mtoto wa baba mkubwa na mtoto wa baba mdogo wote ni familia. Young Africans ilianzishwa mwaka 1935, hatimaye Simba Sports Club ikaanzishwa mwaka 1936. Sasa huyu ambaye alikuja kuanza mwaka 1936 alitokea ubavuni mwa huyu ambaye alianzishwa mwaka 1935. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Bana, niko hapa ndani pia na Ramadhani Kokoto, mambo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanakwenda vizuri sana. Bana brother, habari ya kwako ndugu yetu?
Salama kabisa.
Kutoka wapi ndugu yangu?
Mi ni Brother K kutoka hapo Moshi Standing.
Unaitwa brother Brother K, kutoka Moshi stendi.
Brother K kutoka hapo Moshi Standing. Yes. Yes.
Habari ya stendi ndugu yetu?
Stendi kwema. Wako poa, mashabiki wa Simba wanaisubiri dabi kwa hamu.
Mashabiki wa Simba wanaisubiri dabi kwa nini sio wa Yanga pia?
Dabi kwa hamu. Wayanga sijajua kwa sababu Wayanga mpaka sasa hivi kwanza msemaji wao kafungiwa.
Eh?
Msemaji wao kafungiwa.
Kwani msemaji akifungiwa ndo
Joto la dabi limewashika. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu, tutaisubiri dabi kwa hamu, lakini pia sisi hapa kama Simba Sports Club kulingana na jinsi tunavyotengeneza kikosi chetu kila kukicha, yani tunatamani tujipime kwamba tumefikia uwezo kiasi gani kuweza kukabiliana. Kwanza Yanga ndio kipimo chetu kikubwa cha kujipima kwamba kweli mwalimu David ameweza kuperform kwa kiasi gani, kwa sababu ukiangalia mechi zote tulizocheza kwenye ligi hii ya NBC Premier League tumecheza mechi nyingi, lakini mpaka sasa hivi hakuna timu hatujapoteza kwa timu yoyote zaidi ya kutoa draw.
Kwa hiyo wewe ni shabiki wa Simba kindakindaki haswa.
Sisi ni mashabiki wa Simba, mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki, lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza na matumaini na timu yangu kuelekea dabi, kwa sababu kwanza timu iliyonifunga, tuseme iliyonifunga ni Yanga Africans, imenifunga kwenye mchezo wa raundi ya kwanza ya ligi, lakini pia katika kunifunga
Yeah. Walikupress mpaka ukajifunga mwenyewe.
Sijajua kama wamenipress kwa sababu ile ilikuwa ni makosa yamefanyika nje ya 18, Chama akapiga faulu isiyo na madhara, golikipa akafanya makosa aliyoyafanya, Max Nzengeli akapiga mpira, hatimaye beki zetu zikajichanganya, goli likaingia.
Si ndio kuzidiwa kwenyewe labda kutokana na namna ambavyo mashambulizi yamepelekewa.
Siwezi nikasema moja kwa moja ni kuzidiwa kwa sababu mashambulizi kutoka dakika ya kwanza mpaka ya 90 yamefanyika mashambulizi mengi. Nisijifunge nije nijifunge kwenye faulu. Kuna mambo ya sintofahamu yalitokea katika mkanyiko wa beki. Hiyo ni makosa tu ya kiufundi. Lakini mpaka sasa hivi Young Africans wanajua kabisa kwamba wakutana na timu ya design gani. Na ndio maana wameingia baridi. Kwa sababu wanajua wanakuja kufa.
Kwa hiyo kesho unataka kuniambia kwamba mnakwenda kulipa kisasi kutokana na kile ambacho kimetokea mzunguko wa kwanza.
Wenyewe kwanza wameshaanza kuingia baridi. Ndio maana huwasikii wakizungumza chochote kuelekea dabi kwa sababu wanajua wanakwenda kukutana na mziki ambao sio wa nchi.
Kuna dereva mmoja anaitwa Abasi Mshana.
Yes.
Wa isi za kwenda Olili pale stendi, maeneo ya stendi pale, anaambia Eric Keman, mimi ni shabiki wa Young Africans kindakindaki. Au mashabiki watakuja wa Simba sawa, lakini natamani ningeza kuwepo hapo nizungumze niliyoko nayo, kutokana na namna ambavyo naiona kabisa Simba akienda kupoteza kesho kutokana na namna ambavyo kikosi chao kilivyo.
Mi kwanza nataka ni si huyu Abasi Mshana kwanza ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Yeah.
Ni jamaa yetu tuko naye stendi.
Yeah.
Na ana mengi sana ambayo anayazungumza.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku hayana mafanikio kwa sababu hata yeye mwenyewe sasa hivi anazungumza, lakini anajua kabisa kwamba kitakachokuja kutokea kesho kwenye dabi ya kesho kitakacho kwanza inaweza ikawa ni dabi ya tofauti sana kuliko dabi zozote zilizochezwa. Kwa sababu hii dabi ya sasa hivi kwanza ina vipaji. Unajua Jean Charles Ahoua namba 10 wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Huyu mchezaji tumemsajili na sio kwa bahati mbaya, ni FMP wa Ivory Coast.
Yeah.
Amekuja na uwezo anaoonyesha hana tofauti na mtu mwenye kipaji kikubwa. Yaani ni mchezaji ambaye haonekani, lakini anaweza akafanya jambo.
Yani mpaka mwenyewe ukasema ametokea wapi? Hata wao wenyewe wanamchunga sana. Na kesho tukaangalie mpira mahali popote atakapoangalia kwenye banda lolote la kuonyesha mpira, nitaenda naye ili akaangalie kazi na umri.
Hapo unaona hii?
Yaani Dar es Salaam Young Africans mabeki wao kwa sababu najua ni wazee, kesho wanavunjika viuno.
Eh?
Kwa Mpanzu wanavunjika viuno kesho.
E bana, tumsikilize naye pia ushabiki wa Young Africans hapa. Amevaa uzi wa Mamelodi Sundowns, Masandawana. E bana, vipi kaka, uko poa?
Kama kawa, niambie.
Fresh sana.
Fresh kabisa.
Kinyonge sana ndugu yangu.
Hamna, kawaida.
Yaani jamaa amepiga maneno hapa tayari umeingia upepo.
Waga Yanga hatuna mambo mengi.
Au ndo tuseme jamaa tayari kashapiga moja bila.
Hamna, Yanga sisi hatuna maneno mengi.
Au Masandawana vipi hao walikutoa msimu uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika, wanaonekana tayari wamekudhoofisha.
Hamna, hii jezi nikivaa nakumbuka ule mchezo.
Lakini msimu huu mmeshindwa kufika huko.
Ya, ilikuwa bahati mbaya.
Kwa hiyo mmefeli.
Tumefeli.
Mmefeli.
Yeah.
Kuelekea kwenye dabi ya siku ya kesho, na tambo za jamaa umezisikia, lakini
Ya, jamaa amemsikia vizuri.
kwamba kesho mnakwenda kupasuka.
Amesema kesho tunakwenda kupasuka, lakini mimi niwatoe hofu mashabiki wa Young Africa kwamba nadhani muendelezo utakuwa ni ule ule. Tushawapiga vipigo vinne, kesho ni kipigo cha tano wanakufa. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba Yanga kwa hii miaka karibuni tayari tushajua pattern za Simba kwamba tukutana na Simba tunafanyaje mpaka tunamfunga. Kwa hiyo mechi sisi ya Simba na Yanga, si kama Yanga tunajua tunaenda kucheza kama na Namungo, yani mechi ya kawaida kwetu. Yeah.
Kwa hiyo Simba ni timu ya kawaida sana kwenu.
Timu ya kawaida sana. Nikwambie blaza, angalia hata mechi iliyopita ya Simba na Azam. Simba pale mkabe Kibu, mkabe Chazi ya huwa tayari kuisha, unashamaliza mechi.
E bana, hiyo kauli kuna watu wengi wanakusikiliza. Embu waambie kwamba we ni nani na unatokea wapi ili wakujue vizuri, wanukuu hiyo kauli yako.
Mimi kwa majina naitwa Sanyo Boy, niko stendi ndogo pale, ndo napatikana pale. Kwa hiyo shabiki kindakindaki wa Young Africa. Yeah.
E bana, jamaa wanaonekana sasa hivi wako strong na tayari kikosi kama kinaonekana kimeungana, na ukitizama ushindani sasa hivi ni mkubwa, hauhofii kwenye dabi ya kesho?
Yaani kwenye swala la dabi blaza, mi Simba simhofia hata kidogo. Nikukumbushe tu nyuma. Washai kupigwa chuma mpaka na Zawadi Mauya hao. Zawadi Mauya akapiga chuma pa, mechi ikaisha. Kwa hiyo kwenye swala ya dabi si Yanga hatuwaogopi Simba hata kidogo. Ikitokea bahati mbaya tu.
Kwani ni kitu gani ambacho kwenu mnaona kwamba mpo bora kuliko wao mpaka unatamba namna hiyo?
Yaani kikosi cha Yanga kinanipa jeuri sana kwa sababu hata ukichagua mchezaji, ukichambua mchezaji mmoja mmoja wa Simba na wa Yanga utaona utofauti kabisa.
Na kile cha Zawadi Mauya kwani kilikuwa kinawazidi?
Cha Zawadi Mauya kilikuwa kibovu, ila wenzetu walikuwa wapo fomu. Tunarudi pale pale kwamba Yanga kwenye dabi tunajua pattern za kucheza na Simba.
Kwa hiyo mnajua pattern zao.
Pattern za kucheza na Simba.
Siri gani hiyo shehe wangu?
Brother, siri dabi na siri nyingi sana. Dabi na siri nyingi sana.
Kwa hiyo nyinyi ni wataalamu wa nje uwanja kuliko kwenye pitch yenyewe.
Amna, Yanga sasa hivi imekamilika kile idara. Ukija kwenye mambo ya udhamini wapo fresh. Wachezaji kwenye pichi wako fresh. Nje ya uwanja tupo fresh.
Nani kesho ambaye unaona kwamba anakwenda kupeleka madhara pale mitaa ya Msimbazi kwenye hilo kosi lako?
Yaani pale mtu pale Yanga kuchungwa sana ni Aucho. Aucho ndio kila kitu. Aucho.
Khalid Aucho.
Yaani ule anashambulia analinda. Huyo ndio kila kitu.
Kwa hiyo yeye ndo anaenda kuwa impact kubwa katika mchezo wa siku ya kesho.
Ya, maana ukiangalia viungo wa Simba, kuna ukiangalia ni viungo wa Simba na Yanga, yani mbingu na ardhi. Hamna kabisa.
Acha bana.
Mbingu na ardhi.
Sasa naamini kabisa mpinzani ambaye unakwenda kukutana naye kuna ambaye kidogo ukiangalia na mnaona inaweza ikawa balaa hapa. Hebu tuambie kwa upande wako, yupi ambaye unayemhofia kesho kwenye dabi ya Kariakoo?
Huyo mchezaji wa Simba. Mchezaji wa Simba ambaye pia namhofia ni Kibu Dennis.
Mkandaji.
Mkandaji. Huyu jamaa kusema kweli yuko vizuri. Hata si Yanga wenyewe tunatamani kuwa na mchezaji kama Kibu. Yeah. Bonge la mchezaji.
Kwa kumbe wananchi Young Africans mnatamani kuwa na Kibu Dennis.
Kibu sio tunatamani, hata msimu ulioisha ibakia kidogo tu.
Kwa hiyo Kibu Dennis akienda pale mitaa Jangwani namba uhakika.
Namba uhakika.
Nani sasa anakwenda kukaa benchi?
Hapo Yanga. Anaweza akamweka nani, Max.
Maxi Mpia Nzengeli.
Max Mpia Nzengeli.
Kwa hiyo Kibu Dennis na Max wao wanaondoka na Kibu Dennis.
Wanaondoka na Kibu Dennis. Kibu Dennis kuna vitu akiwa ndani uwanja anakupa vitu vingi sana uwanjani.
Kwa hiyo wewe ni shabiki wa Young Africans lakini unakiri kwamba Kibu Dennis ni bora kuliko Maxi Mpia Nzengeli.
Yaani Kibu, kwanza Kibu akiwa uwanjani anaweza kupress mashambulizi kwenda eneo la hatari la timu pinzani. Alafu pia pale pale anaweza kurudi haraka kuja kusaidia beki kuokoa mipira ambayo imekuja kwa hatari kwenye lango lake.
Kwa hivyo vitu Max haviwezi hivyo.
Max hivyo, Max yeye tofauti wa Kibu, Max yeye anaweza akakupa vitu naye vitu viwili tofauti. Max anaweza kukaba akiwa katikati.
Kwa katikati anaweza kupress mashambulizi kwa haraka kwenda kwenye timu ya pinzani, lakini kuja kukaba tofauti na Kibu.
Ah, hii hapo ndo wanapotofautiana.
Tofautiana.
Eh bana, ushindi wa siku ya kesho kwa upande wako wewe unautazamaje? Yaani mnakwenda kushinda ngapi? Tutegemee mabao mengi au?
Kuhusu dabi huwezi ukatabiria magoli, ila kwenye swala pointi 3 Yanga kesho tunaondoka nazo.